Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Na mechi ilikuwa ni ngumu. Hii mechi kidogo tupate sare. Mechi ilikuwa ni ngumu mno kweli kweli, mtu asikudanganye. Na huwezi kuamini ni mtu ambaye anataka kushuka daraja. Lakini tulipata upinzani mkubwa, na upinzani huu unaonyesha jinsi gani timu za ligi kuu kwamba hakuna timu ambayo ilikuwa ni nyonge. Timu zote zilikuwa ni ngumu. Ukiachilia mbali hao yote ni kwamba mechi zote ambazo Simba amecheza kwenye ligi kuu hakuna mechi ilikuwa mchekea. Mechi zote zilikuwa ni ngumu kwa Simba. Kwa hiyo siku ya leo tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, tumeingia finali ya tarehe 25.
Mmeingia fainali, wengi wao ambao hawajawekwa wazi mpaka hivi sasa kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Ya tarehe 25.
Wewe unasemaje kama mchungaji? Mechi ya taswira ya kuwa bingwa msimu huu ndio inatazamiwa. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Simba na mwanachama, ungependa dabi ya Kariakoo ipigwe?
Sio kwamba ungependa, tarehe ishawekwa tarehe 25. Bado siku tatu. Tarehe ishawekwa, lazima dabi ichezwe. Nani anakuambia dabi isichezwe?
Bado viongozi hawajaweka wazi
Dabi lazima ichezwe. Na nisikilize mimi. Dabi lazima ichezwe. Inawezekana ni mbinu za kivita. Yanga sikatufunga karibu mara 4 mfululizo. Inawezekana ni mbinu ya kivita ambayo Simba amekuja nayo.
wanachokifanya Simba.
Ni mbinu ya kivita. Tarehe 25 saa 9 washangaa basi linaingia.
Mchungaji, afisa habari Ahmed Ally ameposti the end.
The end ni mechi ya leo. Mechi ya nyumbani ndio tumemaliza. Si ndio maana yake the end? Mechi ya away bado mechi moja na lazima tucheze. Na kwa nini tucheze mechi?
Kwa hiyo wana Simba waelewe ya kwamba dabi iko pale pale na hamna kipengele.
Dabi iko pale pale na usidanganyike mtu akwambia dabi ya dabi haipo. Dabi ipo na dabi lazima ichezwe. Na watu wanaisubiria dabi tarehe hiyo. Sisi tumezoea maisha ya zamani kwamba dabi tunaambizana tunajazana uwanjani. Siku hiyo hata kama watu hamna, dabi lazima ichezwe. Sasa watu wanafikiria kwamba kucheza mpira lazima washabiki waende. Hata msipoenda nyie, dabi inakuwa inachezwa tu. Kwa nini? Kwa nini? Mpira unachotakiwa ni matokeo ndani ya pichi. Ndani ya pichi ndio matokeo ambayo ataamua kwamba bingwa nani. Lazima bingwa apatikane tarehe 25. Ama Simba ama Yanga. Lakini bingwa tunayemtarajia kuchukua ubingwa ni Simba Sports Club. Tutaenda 2 in 1, tutamfunga Yanga na vile vile na ubingwa tutabeba tarehe 25.
Umetangaza ubingwa rasmi mchungaji kwa
Mapema Simba bingwa mpya wa NBC. Maneno hayo, Simba bingwa mpya wa NBC.
Naomba urudie hii kauli yako, wewe ndo kaisema.
Narudia nasema hivi, Simba ni bingwa mpya wa NBC. Tutatangazwa saa 12.
Young Africans hao ambao wanamfunga
Hawezi kushindana na Simba baba wewe.
mtu 5-5.
Nasema hivi, Yanga mipango yao tunaijua, hawezi kushindana na Simba. Simba ni habari nyingine. Unapozungumza na Simba unazungumza timu kubwa barani Afrika. Timu ni timu namba 5 kwa ubora. Unaweza kushindana na timu 20. Vitu wapi na wapi?
Kitu gani sasa mchungaji kinakufanya mpaka unajiamini kiasi hicho ukiwa una mara nne mfululizo hauna matokeo?
Mimi najijua na najielewa. Kuna mtu mwingine yeye anapelekwa na upepo. Upepo ukaenda huku anaenda huku. Upepo unapelekwa na yeye anajielewa. Mimi nisikize maneno yangu, tarehe 25 bingwa lazima apatikane. Na Simba lazima apeleke timu. Na hatuwezi kuiogopa Yanga yetu kwa sababu tupeleka timu. Lazima watu wakaitetee nembo ya Simba Sports Club. Hatuwezi kuogopa Yanga. Timu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mtu amekaa eti kinyonge, mtu wa Simba anakaa kinyonge eti tarehe 25 eti tupeleke timu. Yaani wao vita safari hii ni vita ya kimya kimya. Sio vita siku zote. Dabi ipo mnajaza, vita safari Yanga nataka tumuoe vizuri. Yaani hata tukimfunga tunamfunga ile sawa sawa na ubingwa tunabebwa. Ni vita ambayo tumekuja nayo kingine. Wewe ukisikia neno la ubao bora finali likoje hilo? Mbinu nyingi tunatumia. Hii ni mbinu ambayo tunaenda nayo. Tukutangazia ujipange, tukutangazia ili tuloge, tukutangazia ili tufunge tena mara ya 5. Sisi ni hivi hivi tu. The end, the end, the end, the end, the end, the end.
Imeisha saa 25 hapo.
Saa 9:30 na gari itaingia saa 9 kamili. Hiyo ni kodi naitoa. Saa 9 kamili itaingia ndani ya Benjamin Mkapa.
Hii mbinu nafikiri ni muhimu kuelekea hiyo dabi ya Kariakoo, mpinzani kama Young Africans.
So wametufunga mara nyingi. Hii si mbinu mpya tumekuja nayo. Hii ni mbinu mpya ambayo tumeenda nayo, ambayo anaenda na maji ya Afrika.
Unadhani hii mbinu ni sahihi kwa
Ni sahihi, yeye mwenyewe ana uhakika. Mpaka yeye mwenyewe anakuambia hivi, anachokonoa. Mbona msemi tuseme nini? Mbona msemi dabi ipo? Mbona dabi? Kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenyeji, lakini bado anategemea sisi tuseme ili mradi yeye ajue kinachoendelea. Siku ya Juma tumekuja na kodi mpya ambayo ndio itatuvusha kesho kutwa kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Simba ni bingwa mpya. Sasa kuna watu ni wanyonge. Kwa Simba wameongeza ubaridi. Ubaridi upi? Wanataka viongozi wakae waseme hivi, jamani, dabi ni tarehe 25, wana Simba mjazane kwa wingi, mkate tiketi. Ndio tangazo wanalitaka hilo. Hilo tu. Na hao kumbe hilo tangazo ndio linatufungaga siku zote hilo hilo. Tangazo hilo hilo. Tangazo hilo la kusema jamani, mimi ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, nimesema jamani tarehe 25 mjazane uwanjani na kila mtu mwenye nani yake jamani mjazane jamani, siku ni mechi, wajipange Yanga tena watufunge kwa mara nyingine. Tumekuja kivingine. Neno la baya ubaya ubwela limekuja kivingine.
Nataka kwenda kufuta uteja.
Ni kodi nyingine ambayo tumekuja, afu sasa hivi ni 2 in 1. Sherehe yetu ni kubwa kuliko ya Yanga kwa sababu sisi tutamfunga, hiyo namba 1.
Ya kwanza hiyo.
Mtani tumemfunga, pili na ubingwa tunabeba. Vitu hivi viwili ambavyo Simba ndo tunatembea nayo. Hiyo ni kodi ambayo tumekuja nayo mwaka huu. Yeyote aliyekuambia Simba peleki, huyo ndio mtu ambaye anataka Simba Tukose ubingwa mwaka huu.
Mchungaji, mnakwenda kukutana na Young Africans ambayo iko mbele kwa alama moja, kama na kwamba wao hata sare inawabeba. Ninyi mmejiandaa vipi kuhakikisha kuwa mnapata ushindi?
Sasa ondoka na kodi, Yanga anakufa 2-2.
Yanga anakufa?
Si utaniambia saa 12 si mtatoka hapo utasema mchungaji kama alivyosema. Yanga anakufa goli ngapi?
2.
2-2. Jumanne jioni mimi nitakutajia watu ambao watafunga. Yanga anakufa goli 2-2. Lazima tucheze mechi.
Na wafungaji unao kabisa.
Nasema hivi, mimi nitakutajia Jumanne jioni. Huyu Sanga anajua ninapopatikana. Atakuja nitakwambia na nani anafunga. Na ukisikia mchungaji, mimi ndio mchungaji peke yangu. Ukisikia jambo nalokuambia ndio hilo hilo. Na hakuna kitu nilichosema ikashindikana.
Wao wana Simba waamini.
Nilikwambia Zanzibar tusipeleke timu. Jamani, nilimpiga kelele mpaka mishipa ikatoka huko. Mpaka Friji Bovu akanisaidia. Friji Bovu akaniambia unachosema ni kweli. Sio mfahamu Friji Bovu yule. Nikasema ni kweli. Nikamwambia usipeleke timu. Nikamwambia msipeleke timu. Kilichotukuta Simba akakosa ubingwa. Maana yake mimi naona kitu nikisema kinakuwa. Nikisema kwamba usipeleke timu, usipeleke timu kweli.
Mwenyewe amewasili.
Na Friji Bovu weka kawasili.
Wewe. Mimi sikia hapa.
Kwa ujumla
Mzize Clement. Mzize! Attention please.